Na kaunti ya Nairobi inatarajiwa kunufaika kutokana na mitambo tamba ya ziada ya kupima ubora wa hewa ili kusaidia kubaini maeneo ya kaunti ya Nairobi yenye hewa chafu. Data kutoka kwa mradi huo wa mamilioni ya pesa unafadhiliwa na Google, Airco na taasisi ya World Resources itasaidia kaunti ya Nairobi kufanya maamuzi bora kuhusu uzuiaji uchafu wa hewa na magonjwa ya kupumua.
Juhudi za kupunguza viwango vya joto hadi chini ya nyuzi 1.5 kufikia mwaka 2032 zimepigwa jeki kufuatia kuwekwa kwa mitambo tamba ya kupimia ubora wa hewa kwenye pikipiki zinazotumia barabara mbalimbali jijini Nairobi.
And what the monitors do that we put on the motorbikes is that it gives us a quick snapshot on how the air quality is across the city with fewer resources. So it has a sensor, and the sensor takes a sample every second.
This is really powerful, and it sends a signal to other cities across Kenya and across Africa. So we're hoping that we can lead by example, but of course, Nairobi is the starting point, not the end point.
Naibu mkurugenzi wa idara ya ubora wa hewa katika kaunti ya Nairobi, Morris Kavai, amesema mitambo hiyo ambayo inatumia akili mnemba itasaidia katika kufanya maamuzi ya busara kuhusu vyanzo vya uchafuzi wa hewa.
I want to give an example. For example, if you live in a place where it's highly congested and you have been able to interact with that platform and you have seen that their quality status in that particular area is not very good, as a citizen living in this county, you can be able to decide on the activities which you are going to do on that particular day.
So here what the AI is doing is collecting data and spotting patterns so that it can make predictions on air quality in the future, and it can help present a really easy map of what's happening with air quality in Nairobi. When you have that data, then you can change the way things are happening here, traffic flows, guide people which days maybe are less safe to be outside if they have a respiratory problem. These are the ways in which we can improve lives of citizens in the city here.
Kwa sasa zaidi ya mitambo 37 ya aina hiyo imewekwa katika maeneo mbalimbali jijini Nairobi. Mradi huo unaofadhiliwa na kampuni za Google, Airco na World Resources Institute haujatekelezwa katika maeneo mengine ya nchi. Tilio Marco, Darubini.